بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، قال الشيخ رحمه الله في شروط الوكيل. Sio tukasema شروط الوكيل اثنان. الوكيل tukasema ni bimaana almuwakkal, sio yule aloambiwa sasa yeye awakilishe, yani alopewa afanye kazi ya mtu mwingine kama hivyo. Asema masharti yake ni mawili: sihhatu mubasharatihi at-tasarrufa al-ma'dhun fihi linafsi binafsihi. Kwenu ni binafsi, linafsihi, sio? Sihhatu mubasharatihi niliwaambia, yani iwe inaswihi yeye mwenyewe kufanya lile jambo, atasarrufu al-madhun, yani lile jambo ambalo amepewa idhini ya kulifanya, fihi al-madhun fihi linafsihi, yani inaswihi yeye alifanye mwenyewe. Kwa sharti ya kwanza, yani hapa itakuwa ile kaida sasa ni hivi. Haya, kaida za kwenye mlango wa wakala ni kaida mbili: majaza fi'luhu jaza, ha? Majaza fi'luhu jaza tawkiluhu, an yuwakkila, maana tawkiluhu maana an yuwakkila masdar munsab inakuwa tawkil, sio? Haya, majaza fi'luhu jaza tawkiluhu. Kisha kuna na kaida nyingine mafuhumu yake ni ma la yajuzu fi'luhu la yajuzu tawkiluhu, hadha wadhih. Sasa kuna kaida ya pili ambayo inazungumzia sasa tawakkul. Tawakkul maana yake ni nini? Tawakkul hapa si tawakkul ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, eh? Yani tawakkala ya tawakkal, tawakkala yani sasa yeye ndo amesimamia kazi ya lete matni ya Bishujaa, ha? Majaza fi'luhu, yani sasa kaida ya pili majaza kwenye matni ya Bishujaa takriban amezikusanya. Kwenye matni ya Bishujaa amezikusanya. Nyinyi hamtwali. Niliwaambia mimi kabla ya kuingia hapa lazima mutwali matni ya Bishujaa. Sikia kwambia, wa kullu ma jaza lilinsani tasarrufu fihi binafsihi jaza lahu an yuwakkila. Hiyo ndo kipande cha kwanza. Au yatawakkala fihi. Au yatawakkala fihi. Yani yatawakkala kila ambacho yeye anajuzu, inajuzu yeye afanye, pia inajuzu yeye awe ni wakili wa mtu mwingine katika lile jambo. Yani mimi sinaruhusiwa kuuza na kununua, sio? Basi mimi naweza kuwa wakili wa Ahmad. Yani Ahmad anaweza kuniambia bwana, wewe sasa nenda kauze ile mali yangu, marhaba, aina duka langu lile nenda kauze, kwa sababu mimi nina haki ya kuuza, nafaa kuuza. Basi pia yule akiniambia mimi niuze, nafaa kufanya nini? Kwa hivyo kipande cha pili cha ama kaida ya pili utasema majaza fi'luhu jaza at-tawakkulu fihi. Majaza fi'luhu jaza at-tawakkulu fihi. Ama unaweza kusema ili iwe wazi kabisa, kusema majaza fi'luhu jaza an yatawakkala fihi. Jaza an yatawakkala fihi. Kwa hivyo ni kipande cha pili cha kaida ambayo kinahusiana na almuwakkal. Sawa? Sawa. Na mafhumu yake nakuwa ma la yajuzu fi'luhu la yajuzu at-tawakkulu fihi. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa fala yasihu tawakkulu sabi. Fala yasihu tawakkulu sabi. Yani la yajuzu lisabi an yatawakkala fi al-bay' mathalan au al-majnun au al-mahjur alayhi mathalan. Ama mwanamke katika nikaha. Yani niliwaambia jana ule mfano bwana. Mimi nimemwambia wako bwana, nenda kaoe badili yangu kwa niaba yangu, sio? Mkawa mwacheka cheka. Sasa lao ingekuwa wako, unajua haitaje hakasiriki. Ingekuwa wako mwanamke, nikamwambia wako bwana, nenda kaoe badili yangu, inaswihi haiswihi? Mmemweka yeye ni wakili, yani aende kwenye nikaha akubali, Ambie zawajtu muwakkiliki, zawajtu muwakkilaki, nimemuozesha yule aliyokuwakilisha. Na yeye mwanamke akishasema qabiltu anhu, aiswihi. Kwa ajili yeye mwenyewe mwanamke hawezi kufanya nini? Kukubali nikaha, hawezi kuoa. Kwa hivyo ma la yajuzu fi'luhu la yajuzu ayatawakkal. Sawa? Isipokuwa kuna mustathnayati kidogo. Kuna nini? Kuna mustathnayati. Kuna mambo wewe unafaa kufanya, lakini huwezi kuwa wewe ni wakili wa mtu mwingine. Yaani huwezi kumfanyia mtu mwingine. Wewe unaruhusiwa kufanya, lakini huwezi kufanyia nani? Mtu mwingine. Sawa? Mfano ni ibada zozote ambazo hazikubali niaba. Ibada zozote ambazo hazikubali niaba. Wewe waruhusiwa kuswali? Wafaa kuswali? Waweza kuwa wakili wa mtu mwingine katika kuswali? Hauwezi. Sisi tumesema majaza fi'luhu jaza an yatawakkala li ghairihi. Hadha la yajuz. Mfano mwingine ni mtoto mdogo. Mtoto mdogo tulisema anayo nafasi, inafaa, yani anayo idhni ya kumpa mtu mwingine aingie nyumbani, sio al-idhnu fi ad-dukhul. Kwa hivyo yumkin an yaf'al hadha shay, jaza lahu fi'luhu dhalika, sio? Hal yajuzu lahu an yatawakkala? Afwan, la, hii inafaa kwa kule, afwan, hii ni mustathna katika ile kaida ya kwanza. Kaida ya kwanza niliambia na mustathnayati nyingi, mimi sikuzitaja zote. La, hii ni aks, ni mustathna ya mantuqi, ni mustathna ya mantuqi. Takuja, afwan. Ma jaza fi'luhu jaza an yatawakkala. Ya kwanza ni tumesema ni ibada. Ibada wewe unafaa kuzifanya, lakini hufai kuwa wewe ni wakili wa mtu mwingine. Wazi? Haya. Kisha mustathna ya mafhumi. Mafhumu tulisema nini? Mafhumu ya hii kaida. Haya, ma la yajuzu fi'luhu la yajuzu atawakkulu fihi, sio? Kitu chochote ambacho wewe hufai kufanya, basi huwezi kufanya nini? Kuwa wewe ni wakili, huwezi kuwakilishwa ati wewe umfanyie mtu mwingine. Sawa? Kuna mustathna hapo. Mustathna nani? Mwanamke. Mwanamke katika upande wa talaka. Ye mwanamke anaweza kutaliki? Yaani mwanamke anaweza kutoa talaka? Ha? Khulu si talaka mwanamke. Mwanamke hawezi kutoa talaka. Ati aje aseme mimi nimekuacha. Haina neno, aseme hata mara milioni. Hata andike kwa Kiarabu. Andika atakavyoandika. Mwanamke hana nini? Talaka. Lakini anaweza kuwakilishwa kutoa talaka. Wewe waweza kumwakilisha. Mfano yani. Nani hapa anakaa kuoa kwanza? Nani? Idris. Si mmoja amesema, wawili pia amesema. Na mimi pia nilikuwa naona hivyo hivyo. Sema Idris ameoa. Sawa? Na yeye ana dadake wako karibu sana sana sana. Mashaallah, labda dadake mkubwa amemlea yeye. Kwa hivyo anamheshimu dadake sana. Akamwambia dadake, bwana, nimekupa ruhusa, nimekuwakilisha, nimekupa wakala. Ukitaka huyu mke wangu mwache, yani mpige talaka ikiwa yani waona kama mfano huyu atasafiri yani. Mfano Idris sasa amesafiri ameenda kujiendeleza kimasomo. Akamwambia yule ukhti yake, bwana, huyu mke wangu atabaki hapa nini nini nini. Ukiona mkorofi mkorofi, nimekupa ruhusa mpige talaka. Kwanza kabisa tukifuata kaida, dadako anaweza kumpiga yule mwanamke talaka. Kwa nini? Tukifuata kaida kwanza kabla istithna. Hawezi, kwa sababu ma la yajuzu fi'luhu la yajuzu atawakkulu fihi. Lile ambalo wewe hufai kulifanya basi huwezi kuwa wakili. Sawa? Umeelewa? Hajaelewa. Kitu ambacho wewe huwezi kufanya basi huwezi kuwa wakili. Mfano, turudi kisha ndo tuje kwa mustathna, tuje kwa hii sura tuieleze uzuri. Mtoto mdogo anaweza kununua? Hawezi kununua. Je, anaweza kuwa wakili wako katika kununua? Ha? Je, wewe unaweza kumwambia bwana nenda kanunulie? Hawezi. Kwa sababu yeye mwenyewe tayari kivyake hawezi. Sawa? Huyu mwanamke huyu sasa, hii sura ambayo tumetoa, huyu mwanamke je, anaweza kutoa talaka yeye mwenyewe? Hawezi. Basi akiambiwa amtaliki mtu, kulingana na kaida ingefaa kuwa hawe, lakini yustathna.
Naam, hii ni mustathna ya mafhumu, yani hii ni mustathna ya mafhumu. Mantuqi ni majaza fi'luhu jaza an yatawakkal. Mafhum ni kinyume cha ile tamkwa, sawa? Yani nikikwambia majaza fi'luhu jaza an yatawakkal, hiyo ndo neno ambalo mimi nimetamka, hiyo ndo inaitwa mantuqul qaida, ndio ile qaida ilivyotamkwa. Mafhumu yake ni kinyume. Ma la yajuzu fi'luhu la yajuzu atawakkulu fihi, hiyo ni mafhumu. Sasa mustathna ya mantuqi tushaieleza, na mustathna ya mafhumi ni hii: mwanamke asili yake hawezi kutoa talaka, lakini akiwakilishwa itapi, sawa. Kisha sema wataayinuhu, hapa zilizobakia takriban nitakuwa nafikiri rahisi. Wataayinuhu, na katika masharti pia ni kumainisha. Kumainisha yani yule wakili lazima aainishwe, lazima achaguliwe. Yani wewe sija mimi nije niseme nimewakilisha mmoja wa nyinyi wanafunzi 10 hapa ama 9. Nimewakilisha mmoja wa nyinyi wanafunzi 9, nimewakilisha mmoja wenu afanye nini? Ende akanichukulie kitu pale dukani. Haiswihi. Kama wakala haiswihi. Kama wakala haifanyi nini? Haiswihi. Sawa? Lazima uainishe. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Shurutul muwakkali fihi. Shurutul muwakkali fihi. Sharti ya kile kitu sasa ambacho umeambiwa umewakilishwa ukifanya. Sharti ya kile kitu ambacho umewakilishwa ufanye nini? Ukifanya. Shurutul muwakkali fihi. Akwambia Sheikh rahimahullah, shurutul muwakkali fihi thalatha. Yani ile kazi tuseme almuwakkal fihi ni ile kazi ile ambayo ufanye. Sawa? Kazi yenyewe akwambia hapa shurutul muwakkali fihi thalatha. An yamlikahu almuwakkil. An yamlikahu almuwakkil. Ni yule mwenye kuwakilisha, yule bosi, yule ambaye amemwambia mwenzake bwana nifanyie kadha, lazima anamiliki. Yani mimi na mke naweza kumwakilisha Abdul Aziz amwache mke wangu, kama vile ambavyo niliweza kumwakilisha aoe kwa niaba yangu, naweza pia kumwambia bwana angalia wewe ukitaka mtaliki mke wangu, ama ni mtume mwambie nenda bwana kamtaliki mke wangu, mimi nimekasirika sitaki maneno, bwana Abdul Aziz nenda kamtaliki mke wangu. Inawezekana. Alhamdulillah sijaoa, manake kwa mume wangu kwa balaa. Mfano hii ni hatari ukiwa yake umeoa. Bwana. Yule mmoja Abdullah wacha. Sasa aitwaje huyo Abdul Aziz ama yule ambaye mimi nataka kumwakilisha, kile kitendo lazima iwe mimi naweza yani nakimiliki, ama lile jambo niwe mimi nalimiliki. Talaka mimi ndo naimiliki. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na almurad bil milk yani yamliku at-tasarruf fihi, kwa anamiliki ile tasarruf. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur. Haya, haiswihi kuwakilisha kitu ambacho bado wewe hukimiliki, lakini utakimiliki baada. Mfano vipi? Mimi nimwambia mimi sijaoa sasa, kwenda nikaposa, alhamdulillah. Siku ya kuoa nikaja nikaoa. Kabla ya kuoa sasa kwamba Ahmad, bwana Ahmad, nimekuwakilisha wewe umtaliki mke wangu nitakayemuoa baada ya mwezi. Haiswihi. Sawa? Ama naenda kununua gari, gari nitalinunua kesho, nimwakilisha, mwambie bwana angalia, nimekuwakilisha lile gari ambalo naenda kulinunua kesho, wewe ufanye nini? Uliuze. Haiswihi. Kwa sababu bado mimi lile jambo sijalimiliki. Wazi au msh wazi? Mutaki? Wa an yakuna qabilan linniyaba. Wa an yakuna qabilan linniyaba. Tumalize, mwambie. Ama haya, asema wa an yakuna qabilan linniyaba. Asema wa an yakuna qabilan linniyaba. Na iwe hilo jambo linakubali nini? Niaba. Yani linakubali mtu mwingine alisimamie. Kuna mambo ambayo hayakubali niaba, sio? Mfano nini? Ha? Swala, ibadati, yani zile ambazo tumezitaja. Ibadati ambazo sasa ile kazi ambayo anafanya mtu mwingine lazima yakubali niaba. Haya, hapa mfano ambao labda yeye Sheikh hajataja. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mfano ni mgumu, lakini si mgumu, lakini yani fikiria. Mfano wewe una mkeo.
Hal yajuzu laka an tastamti' bi zawjatik? Yajuzu laka an tastamti' bi zawjatik. Una ruhusa wewe uketi na mke wako faragha. Waweza kumwakilisha mtu mwingine? Hadha amr la yaqbalu niyaba. Mbona mwacheka? Ajib. Hadha amrun la yaqbalu niyaba. Hii haikubali niaba. Ati sasa mwakilisha mtu mwingine, bwana nenda kati ya story na mke wangu. Sio kwamba wewe watu halikubali niaba, ni haramu, haisihi. Wakala haisihi na kitendo chako ni haramu. Na mjinga ana ghera, ana ghera, watu wengine wana ghera ya akhi. Wa an yakuna ma'luman walau biwajhin, na ile kazi iwe inajulikana, ile almuwakkal fi, kile kitu iwe inajulikana, walau biwajhin, si lazima atijulikane yote. Mfano mimi naweza kumwambia Muhammad Ali, nenda kaniuzie mali yangu. Yeye anajua mali yangu, lakini mimi nimeweka bidika, nimetaja bidhabti mali yangu, yani gari peke yake ama simu. Nimemwambia uza nini mali yangu, sio? Kwa hivyo ni maalum, lakini ni maalumun biwajhin, kwa upande tu, si lazima kwa pande zote, si lazima ujue. Manake mimi nikimwambia bana, nenda kaniuzie mali yangu, pale kuna simu, kuna kamera, kuna kitanda, kuna gari, kuna godoro, kuna Honda, kuna yote yale ni mali yangu. Yeye aweza kuwa yajua tu baadhi ya nini mali, lakini alal aqalli ile kuwa anajua baadhi imetosha. Ile anajua kuwa mimi nimekusudia mali yangu imetosha. Sio lazima ati mimi nitaje bana nimekuwakilisha uniuzie Honda, uniuzie, si lazima. Kwa hivyo hakuna maaluma. Leo mimi nitamwambia wakaltuka, kisha nyamaze. Aiswe. Mmemwakilisha kufanya? Tumeelewa na majaelewa? Mmekuwakilisha Muhammad Ali, mmekuwakilisha kufanya ndio uuze, Tunakwambia wakala haifanyi nini? Haiswihi. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa an yakuna ma'luman walau biwajhin. Sawa? Asema Sheikh, shurutu sighati alwakala, masharti ya sigha ya wakala. Hapa pia hakuna mambo mingi. Masharti ya sigha, yani zile alfadhi zinazotoka. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Shurutu sighati alwakala thalatha. Masharti ya sigha ya wakala ni matatu. Masharti ya sigha ya wakala ni matatu. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lafdhun min almuwakkili au alwakili. Lafdhun min almuwakkili au alwakili yush'iru birridha. Ni tamko kutoka kwa yule mwenye kumjalia mtu mwingine wakili ama mwenye yeye ndo anatawakal. Lafdhi kutoka kwa muwakkil au muwakkal, mmoja wao, si lazima wote wawili, lakini lafdhi yenyewe yushiru birridha, inaashiria nini? Kuridhia. Yaani mimi nikimwambia huyu bwana, chukua hii Honda nenda kaiuze, hata huyu asiposema kabil tu, mimi nilipomwambia chukua Honda nenda kauze, maana yake nimeridhia auze ama sijaridhia? Marhaba, imetosha. Tumeelewa? Eh? Huyu akaja yeye akanambia, akaja yeye angalia, akaja akanambia bwana, hii Honda mimi naenda kuiuza. Mimi nikanyamaza. Haina neno. Haina neno. Niwakilishe nende nikaiuze hii Honda. Sawa, imeswihi wakala. Sio lazima mimi nifanye nini? Nikubali. Sio lazima mimi nikubali. Upande wangu sasa, upande wa yule mtu wa pili ambaye hakuzungumza, afa kufanya nini? Sikiza akwambia, wa adamu raddi min al-akhar. Wa adamu raddi min al, hii ndio sharti. Sharti sio alqabul. Sharti ni nini? Adamu raddi ni kutopinga ama ni kutokukataa. Kutokukataa, adamu raddi, kutokukataa min al-akhar, kutoka kwa yule upande wa pili. Haya, mfano tulikuwa tumepiga ni huyu Chuma. Mimi nimemwambia Chuma, nenda kauze ili Honda. Nenda kauze ili Honda. Almuhim, sema wa adamu raddi min al-akhar. Yani yule mtu upande wa pili. Hebu tulikuwa tutaja mfano. Mfano huyu Chuma. Mimi nimemwambia nenda kauze hii Honda. Si tumesema yeye si lazima aseme kabuli. Si lazima aseme kabuli tu. Sharti ni nini? Sharti ni asikatae. Akisema staki, tutamwambia sharti imeporomoka. Kwa hivyo wakala haijaswihi. Lakini akinyamaza, hata kama ataiuza baada, haina neno. Muhimu tu usikatae basi. Wal aksu sahih. Akaja akanambia bwana niwakilishe nende Yani nipe wakala mimi nende nikafanya nini? Nikaiuze. Mimi nikanyamaza. Haina neno. Kachukua Honda nenda kaliuze. Ah, wewe mbona umeuza Honda langu? Mbona mimi sijasema kabiltu? Mwambie nenda kasome muamalat sawa sawa. Nenda kasome sawa sawa. Usumbue. Sawa, fala yushtarat hadha, fala yushtarat ايش sema? Hal qabuli la ilaha illa Allah Muhammadur rasul wa adamu. Hapa kwenye taaliqi amemwambia nini? La ilaha illa Allah Muhammadur rasul. Haya, asema wa adamu ta'liqi, wa adamu at-ta'liq. Katika masharti pia ni mtu asitie ta'liqi. Hadha wazi, hii kawaida tumetaja katika sehemu nyingi. Akdi hizi usitie ta'liqi, usema akija fulani nimekuwakilisha iswihi, akija fulani nimekuwakilisha. Ikija Ramadhani nimekuwakilisha unitolee zaka, haiswihi. Mafumo mwisho mafumo. Isipokuwa tu kuna hali moja, yaani kuna namna unaweza kutia ta'liq kwamba mmekuwakilisha uze ili Honda, lakini usiliuze mpaka Ramadhani ije. La bas yasih. Fa idha najaza alwakala wa allaqa alamal jaza. Falau najaza, najaza yani kusema sahihi, sawa, fanya kitu muajjal. Falau najaza alwakala, yani asipotie taaliki kwenye wakala ama asipoweka wakati. Falau najaza alwakala wa allaqa alfi'l, wa allaqa alfi'l au alamal sahha. Sawa. Falau najaza alwakala,
فإذا
naam, falau ama idha adi haina neno falau idha adi. Law najaza alwakala wa allaqa alamal sahhat alwakala. Yani mfano useme wakaltuka, nimekuwakilisha mimi uuze kitabu hiki, lakini usikiuze mpaka baada ya miezi miwili, haina neno. Ama usikiuze mpaka fulani aje, haina neno. Maana wewe wakala ni sahihi, wakala hukutia taaliki kwenye wakala, wewe umetia taaliki katika kile kitendo chake, sawa. Lakini swali, leo mtu atakuja, ya ikhwan, leo mtu atakuja auze, yani mimi nimemwambia huyu bwana, ikija Rajab, ikija mwezi wa Rajab nimekuwakilisha uuze gari langu. Ikija mwezi wa Rajab nimekuwakilisha. Tumesema hukumu ya wakala ni ha? Haiswihi, sema taalifu. Ikija Rajab basi nimekuwakilisha uuze gari langu, wakala inasihi. Lakini Rajab ikaja akauza gari, akdi imesihi. Alipouza sasa ile akdi yake ya bai'i, alipouza ile gari imesihi ama haijasihi? Kwa nini? Sababu ya nini?
Ile idhini.
Liumumi al-idhn. Lam tasih alwakala pale mwanzo, lam tasih wakala, haikusihi kwa sababu nimeitia taaliq. Lakini ikija ule muda na akauza lile gari, tuambie imesihi kwa sababu kuna umumi al-idhn. Chuma hakijapata. Umeelewa? Oh, alhamdulillah. Umeketi umezubaa kama ume. Haya. Wa adamu ta'liq. Hapo kuna maelezo mingi tutazungumzia inshallah Mungu tupo hai na uzima kesho, namna ambavyo yule muwakil anatasarraf. Sawa. Na tutazungumzia masala ya wakala ni jaiz min at-tarafain au nini. Naona kwa ajili ya time sasa tu fanye nini? Tukome hapa. Kisha suratul wakala ni wazi, hiyo suratul wakala haina maneno. Suratul wakala an yaqula Zaidun li Amr, ni aseme Zaidi kumwambia Amr boru ambaye amelala, aseme kumwambia Mukhtari, wakaltuka fi bai'i dari, nimekuwakilisha katika kuuza nini nyumba yangu. Marhaba, haina neno. Fayaqulu Amr, akasema huyo Mukhtar, qabiltu au yaskut, amekubali ama akafanya nini, akanyamaza. Wallahu a'lam. Sasa tutazungumzia masail mawili matatu, ama ngoja. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awalan wa akhira.